Siku Yanga walivyokubali kwamba hawa watu wametuacha, na ndipo walipopata funzo mpaka nao wakatengeneza timu bora. Walikuwa kwa sababu walikubali kujifunza. Kujifunza kuna aina mbili, kuangalia faida na makosa. Wameangalia makosa wenzao, wakaona okay, wanakosea hapa, faida wanapatia hapa. Faida ya kwanza waliochukua Yanga kwa Simba ni mashindano ya kimataifa. Hiyo ndio faida ya kwanza. Faida ya pili, kuwa na quality. Walichukua Yanga hizo mbili. Faida mbaya, aina ya kusajili. Walijifunza hapo Yanga kwamba okay, zetu hawa timu yao ilishindwa kuendelea kwa sababu kwenye sajili zao kwenye 10 wanapata wawili. Sisi sasa tujitahidi kwenye sajili tu tunapatia hata kama sio kwa 100%, si hata 70. Si ndio? Sio tena katika 100 unapatia 30, 20, 80 nzima una imefeli. Hiyo inakuwa ni mbaya. Kwa hiyo mambo matatu tumejifunza. Quality, shamba mzuri, Nini kingine nilisema? Mashindano ya kimataifa, quality na na kwenye kusajili pale. Kwa hiyo sasa ukikubali kwanza ndipo unakuwa unajifunza vizuri. Unapoona mtu upo naye level moja ila kuna mambo mengine tu yanatokea kibinadamu binadamu, utakata miaka mingi pasipo kujirekebisha. Kwa sababu wewe usiamini, sababu kile kinatokea ni mimi kama zali tu. Yaani wewe uone kama huyu mtu amekuzidi, unaona yani wewe kuna matukio yanatokea makubwa unaona kabisa anakususha bana, ya watu wanakuona hapana, bahati tu. Hii inakuwa ni mbaya kwa sababu kwanza hutojua makosa yako ni nini. Hutojifunza, yani hutojua unakosea wapi. Kwa sababu wewe unaamini kwamba bahati tu. Ndio moja hapo ni hiyo kusema kwamba uwanja huu hatuna bahati nao, uwanja huu mwenye bahati Yanga na Azam. Lakini inatakiwa uangalie hao Yanga wenyewe wenye bahati wapoje, wanachezaje, wana quality gani, upo vizuri. Afu uje ujiangalie mwenyewe unasema una bahati, upoje, unachezaje, una quality gani? Ndio utapata majibu na faida ya kujifunza na yeye kuwa mbora kama ulivyokuwa kipindi. Tumeshafahamu vizuri hapo. Lakini ukiona kwamba yeye kile unachokifanya ni mfano hai tu, ali ofisini ukienda unachelewa, unasema mimi nimerogwa. Yaani sio mpaka ujifikiri kama mimi nalala saa ngapi, mimi nimerogwa. Kwenye kutangaza pale unaongea vitu vibaya, watu wanakutukana, mimi nimerogwa. Uangalie, yani ujichunguze, sababu ukishakaa ni wewe nimerogwa, maana yake wewe hutojichunguza makosa yako wewe. Utaamini kama kunako mimi narogwa. Lakini sheria itakiangalia kwa nini mimi nachelewa? Kumbe nalala saa 8 na kazini natakiwa nifike saa 12. Piga mahesabu kutoka 8 mpaka 12. Masaa mangapi hapo? 9, 10, 11, 12. Maana masaa 4. Kwa hiyo nalala masaa 3 tu. Kwa nini usichelewe ofisini? Lakini ukiamini unarogwa utaona kwamba mimi narogwa. Kwa hiyo utachunguza kwa nini unachelewa kazini. Ndio ambacho unachokiona kwa vilabu vyetu. Usipoamini kama kuna mtu amekuzidi, kwamba sasa hivi umeshuka, umedrop, ukaamini kwamba wewe bado uko kwenye level ile ile, yaani upo level moja na wenzio, yaani kuna mambo utakuwa unaamini kwamba yanatokea ndio inakucost wewe.
Lakini Momo, viongozi ndio wanasababisha hivi vitu, kwa maana unasikia viongozi wa Simba wanasema sisi level zetu ni Al Ahly, Mamelodi, Wydad.
Ndio nikasemaje? Nikasema ubaya, unajua watakiwa uwe vipi? Mwanaume anatakiwa unapokosolewa bishana. Wewe mlevi, sio mlevi, sio mlevi, mimi sio, unajua zile. Au mfano ndio acha nilewe. Ndio. Pombe mbaya sawa, si zangu mwenyewe. Hapo utakao bishane. Ila ukitoka pale umeachukua, kweli pombe mbaya. Pombe haifai. Yaani uachukue ufanye kazi. Bwana aliswali bwana, babu aswali nyinyi mwende peponi. Unajua Lakini kama ibada muhimu. Yaani ukikaa peke yako ibada muhimu. Unaifanyia kazi. Sio eti ubishwe pale unaondoka nao vile vile. Wewe. Hadi utafanya maisha hayo. Sasa ndio natakiwa kwenye hadhara uwezi kukubali. Lazima utobishi, si ndio, ili wavutie watu. Tuna bonke moja, lakini ukikaa pembeni, jamani, wazee wetu wametuzidi. Tufanye nini? Lakini mkichukua ya nje mkaika mpaka ndani, hadi kiasi mtafanya makosa, fahamu mjui makosa yenu mnakosea wapi.
Ndio kitu ambacho wanapitia Simba. Yaani viongozi wa Simba wanaamini kile wanachokizungumza nje kwa mashabiki na ndani pia kwenye vikao vyao wanazungumza hivyo hivyo.
Yes, of course ipo hivyo. Kwa sababu mfano kama inatokea labda umefungwa goli 5 na Yanga, Afu ukaamini yaani umehujumiwa tu, sio kama umezidiwa. Manake afu ile habari si imeanzia ndani ikaja mpaka wapi? Uko vizuri eh? Ikawa mfano haupati matokeo Chamazi, ukaamini huna bahati na ule uwanja. Yaani ukaamini huna bahati, manake si imeanzia ndani, ndio inakuja wapi? Nje. Lakini sasa nataka angalia kwa nini sipati matokeo Chamazi. Afu rudi nyuma miaka mitano mingapi nyuma, Simba kwa ikicheza shamba la bibi pale, ikicheza shamba la bibi pale, ikicheza pale Uhuru mtu apigwa 8. Chamazi pale ukienda basi Simba pale anakufa watu pale, apigwa hata 4, apigwa 5 baba Chamazi. Kwa nini kucheza Chamazi pale? Mbona kusema miaka minne nyuma hajasema kama Chamazi hatuna bahati nao? Kwa nini waseme sasa hivi? Watakiwa ni waangalie sasa wapi wanapokosea, wapi na pale wanapopatia watakiwa waboreshe. Wanapokosea wapasawazishe. Sio kutafuta njia zingine ambazo sio nzuri.
Na Ricardo, ni kusogeza kidogo. Tuingie kwenye masumbwi, ngumi huku. Tumemwona Champez Sani Mwakinyo ameshinda ubingwa wa WBO na amezungumza mengi kuhusiana na Twa, lakini pia amesema kwamba yuko tayari kupigana na Twa muda wowote, wakati wowote, watu tu watapofika dau lao. Lakini pia Twa jana aliposti video yake kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram akisema yuko tayari kupigana na Hasani na yuko pia tayari kwenda kupigana pale pale mkoani Tanga. Hili pambano kwako wewe unaliona lipo, lakini pia Watanzania wakae kwa kuamini kwamba tuna mabondia bora zaidi kwa namna ambavyo wanavyocheza, lakini pia ugumu wa mchezo huu.
Unajua kwanza nimpongeze Hassan Mwakinyo. Nimpongeze kwa hicho. Kwa maana gani? Ameweza kulifanya pambano kuwa biashara. Hili pambano. Kwa maana gani? Zamani mabondia yetu wengi wa wakubwa wakubwa walikuwa wanapigana wenyewe kwa wenyewe, ila katika njia ambayo ya kimaskini. Yaani wananufaika watu wengine, wao wanabaki kuwa maskini. Alafu baada ya miaka 10 uone kwa kama taira ule ambaye tajiri anakuwa, sababu wewe ngumi zinakupiga za kichwa. Kwa maana gani? Umeona pambano la Dullah Mbabe na Twa iliombewa ukumbini. Sho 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 sho, wewe bana mtaka nakutaka mdogo wangu. Manake wenyewe mshanisha hali ya kutakana. Mwisho wa siku mapromota hakupata njia ngumu. Si ile kwa crown tu pale, watu wakachukua wamemaliza. Saa nyingine kuna ugumu wangeweka wao wenyewe, pengine wangepata zaidi ya ile crown. Umemfahamu vizuri? Tumeona kina Rashid Matumla, wakina Cheka kipindi hicho, kila wanapotakana ilikuwa rahisi kupigana. Ilikuwa rahisi wao kupigana. Lakini Mwakinyo kwanza alivyotakwa na Twa Kiduku, kuna level aliiweka kwanza. Mimi naamini, yani sio kama alidharau. Mimi naamini hivyo kwa jinsi nilivyomsoma. Kuna level aliiweka. Na ile level ndio hii ambayo sasa hivi ameona inakuja na faida. Watu anatoa pia atakia amshukuru sana Mwakinyo. Angekubali kipindi kile Mwakinyo, pengine asingepata thamani kama ambayo alikuwa nayo sasa hivi. Level gani? Kaonesha kukataa katika njia ambayo ukimsema la jamaa anajiona huyu. Si ndio? Afu baada hapo akaipotezea. Ule akaendelea kuomba katika huyu naye aliomba katika njia ambayo ya kikawaida. Yaani tupigane tu tumalize, watu wajue mkali nani. Umeona yani tu aliomba, believe mimi nakupa. Katika njia kwamba tupigane tupate hizo milioni 10. Baada hapo ule akamzia akaikataa. Mimi na futa zangu ta. Lakini sasa hivi amerudi katika njia ya kuikubali. Si ndio? Kuikubali wakati huyu ameshapoa. Ushaona vizuri?